Katika kitabu kile cha Mwanzo tukaone habari za baba wetu wa imani Abraham, ambaye kupitia sisi imani imeenda kujengeka ndani yetu. Mungu alienda kusema na babu yetu huyu Abraham na akaenda kuweka agano naye. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, tuende kuona nguvu ya sadaka. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mhubiri, tuende kuona jinsi ya kwenda kupanda mbegu. Vitu vyote hivi Mungu aliviandika, na Mungu alijua kabisa lazima niweke vitu hivi katika maandiko ili watu wanaponitafuta wasipate tabu. Yaani usipate tabu kwenda kumtafuta Mungu mbali sijui wapi na wapi. Hebu niambie, Yesu Kristo kama angekuwa mpaka leo yupo Israeli, kuna mtu angekuwa hapa Tanzania? Kila mtu sengeuza alichonacho amfate Yesu Israeli. Lakini Yesu akasema, acha nije nyumbani kwako, acha nitembee na wewe. Kwa hiyo Yesu yupo na sisi, Mungu anatenda kazi na sisi kwa karibu sana. Kwa maana alisema, na wachieni Roho Mtakatifu ili alipo mlipo nyie na yeye afanyeje? Awepo.